Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Wisdom for a Worship Leader. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. In the beginning God created the heaven and the earth. Amen. So hii ni wisdom kwa nani? Kwa worship leader. Mwanzo kitu, wisdom ya kwanza kabisa unatakiwa ujue kwamba kila kitu kina mwanzo. Kila kitu kina mwanzo. Pale unamuona kaka anapiga piano, we are enjoying, si ndio? Lakini the day wakati anaanza kujifunza, anajifunza piano, ilikuwa ni formless, ilikuwa ni utupu na ukiwa. Kwa maana sasa hivi music anayoipiga ina make sense, lakini wakati anaanza kujifunza tusingekaa hapa tunamsikiliza. Umeona? This is very funny. Ushawaienda hospitali ukakutana na wale madaktari ambao ni wanafunzi, alafu ukaambiwa kwamba huyu ndo atakuhudumia? Ushawaiona the feeling ambayo huwa inakuwepo moyoni mwako? Have you ever seen ile foleni inayokuwepo kwa madaktari bingwa? Kuna wengine unawasubiria kuanzia saa 11, jamaa anafika saa 5, watu wapo pale wamekaa kwenye namba. Kwa nini? Vitu vikiwa mwanzo, kumbe huyu ni daktari bingwa anayekuja. Vitu vikiwa mwanzo huwa vinakuwa nini? Vinakuwa formless. Kwa hiyo lazima u accept that kwamba hata wewe kuna level fulani unaweza ukawa unataka kuimba kama Enoki, labda kama Paul, ila to your level bado upo kwenye kipindi ambacho ni formless. Unahitaji investment, unahitaji time fulani ili uweze kufika kwenye huo muda. Sasa kama worship leaders hatu skip the process. Kuna process, sawa, ambayo process ni ndefu, process ina factor ya muda. Unaona? Itakuwa ni jambo la ajabu siku ya leo mimi nikaenda labda chuo kama cha Muhimbili pale. Nikafika kwa dean wao alafu nikamwambia kwamba bwana, mimi kuhusiana na brain yangu usiwe na wasiwasi, yaani na uhakika nayo. Naomba short course wiki moja, daktari bingwa wa moyo. Wataniona yaani atakachofanya nisema kwamba hebu naomba akapimwe huyu bwana, maana kuna vitu haiwezekani, kuna vitu vinahitaji process. Sasa watumishi wa Mungu, moja kati ya issue inayosumbua worship leaders ni kutaka kufanya kama fulani ambaye hujui ameinvest kwa muda gani. Mimi nitaki kupiga gitaa kama kaka, unakuta ana experience ya over 30 years anapiga. Mimi ndo kwanza miaka yangu yenyewe ndo kwanza iko 34 sijui. Huyu mwenzako anapiga gitaa for 34 years na zaidi bado anapiga nani gitaa. Umeona? Wewe unataka umetokea tu from no time pap Paul Clement. Yaani umepewa tu mic siku ya kwanza unaimba kama Paul Clement. Hujui the other side of him. Hujui. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kinanisumbua kama worship leader, hata mimi mwenyewe kuna muda alikuwa kinanisumbua. Nimefika VC nakuta mtu Samiona anapiga gitaa. Nataka nipige gitaa kama Samiona ambaye ana over sijui 20 years, sijui 30 years, anapiga hilo hilo gitaa. Mimi nimefika ndo na wiki ya pili, alafu nataka from nowhere uanze kupiga kama yeye. Vitu kwenye in the beginning vinakuwa viko formless na vinakuwa ukiwa. Lazima ukubali uaccept hiyo kwamba kuna kamuda fulani ambapo utahitaji kufanya investment kwenye kipawa chako, utahitaji kufanya investment kwenye ile huduma yako, ili yani uweze kufikia kwenye pale ambapo unatakiwa kwenda.